Now join Zinzi Kibiku, who is live at the Kenyatta National Hospital, where we understand a big number of those. Oh, she's at Mama Lucy Hospital, actually, I'm informed. A good number of those that were rescued have been taken there. Zinzi, talk to us about the numbers of people that are there, the nature of their injuries. Are there any admissions? What are the doctors telling you?
Well, Yvonne, that's right. We are live right here at Mama Lucy Hospital. Of course, right now, things are not as busy as they were during the hours of around 2 a.m., 3 a.m. Some of the injuries that were there are not very serious injuries. However, those ones that were serious, around two of them were admitted to Kenyatta Nairobi National Hospital. But right now, we're at Mama Lucy. We want to talk to some of the survivors who are here to kind of get that raw and real feeling of how it was during that time when the building collapsed. Right now, I'd like us to talk to none other than Peter, who was there during that time of the event. Peter, asante sana. Tuelezee saa zile nini ghorofa ilikuwa inaanguka, ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimetoka kazini nikafika around saa 3. Kufika saa 3 kutoa funguo niingie kwa nyumba, nikasikia watu wakipiga duru nje. Kuchungulia sikupata watu, nilisikia building inateremka chini na kutoka ikiteremka chini kutoka nje, mimi nilipata nimelaliwa na mawe balcony. After that nikakuja nikapata watu wa NYS ndio walianza kutuokoa, na nilikuwa tu nimeshika simu yangu na mkono. Kutoka hapo mimi nilijipata wakinipulishia hewa kwa nini, kwa mapua, mwili ionekane. Huku kwingine kote sikuwa naonekana, lakini saa hii maumivu ni ya mwili, miguu na kichwa na kifua. Yeah.
Haya, sasa unasikia aje? Are you feeling better? Bado mwili inakuuma?
Tangu niingie huku nilidungwa sindano ya pain, saa hii inaendelea, lakini bado mwili unaendelea na kuuma. Yeah.
Umeona neighbors wako? Kuna wengine umeona kama wamesurvive? Umeongea na wao?
Wenye nimepigia simu ni my relative tu, niwaeleze mahali niko juu sikuwa na simu kwa hiyo wakati ilipotea. Sasa nilipata namba ndio nikawapigia, lakini wamekuja wengine. Yeah, tuko na wao.
Asante sana, Peter. I hope you feel better. All right. That was Peter, one of the victims during the building that collapsed. As you have heard, he came home after a long day at work, and the building, the time it fell, the stones kind of crumbled down on him. Half of his body was inside and the rest was outside. And it's by God's grace that he made it. But right now, Yvonne, let me bring in another gentleman known as Kevin. Now, Kevin, he's not as badly injured as his wife. His wife is one who is really, really badly injured, and as we speak right now, she's getting medical attention. For him, the story goes beyond just a building falling. He's lost someone very close to him, but you know what? I'll let him do the talking. Kevin, asante sana. First of all, let me begin by saying I'm so sorry for your loss. Where were you during the time the building was collapsing?
Mimi nilikuwa nimekaa kwa kiti, nilikuwa nataka kucharge simu yangu niende kulala. Bibi alikuwa anatengeneza kitanda na mtoto alikuwa anacheza. Vile mtoto alikuwa anacheza, kwenda kuweka hiyo simu kwa chaja, nimesikia tu nikasema tu, Mungu, kwa nini unaniua na watu wanne hapa? Saa hiyo tumefika chini, nimejaribu kuangalia juu nikaona mabati. Vile nimeona mabati nimeshukuru Mungu, hii sio mawe. Nikafanya juu ya chini nikijaribu kutoa hiyo mawe ilikuwa nimefinya. Nikajaribu mara ya kwanza imekataa, ya pili imekataa, ya tatu imetoka. Sasa nimeingia ya kutoa ya bibi. Kutoa ya bibi, saa hiyo namuuliza yule kijana, huyo mtoto bado unasikia napumua? Ananiambia eh. Nimejaribu nimekatoa bibi. Sasa kutoa huyo kijana kwenda kumulika mtoto, nimeona mtoto ameshaaga. Nikapatia mamake, mtoto wako ndio huyo. Sasa mimi nimetoka tu hapo kama mimi nalia, mimi nilikuwa nalia tu, sio hata vitu, nilikuwa nalia tu mtoto wangu huyo mmoja tu. Huyo mtoto nilikuwa ninapenda, mtoto nilikuwa akiniona tu na bag nimeingia, anajua tu kitu iko. Sasa nimebaki bila kitu. Hizi nguo nimevaa sio zangu. Mimi nilikuwa nimebaki na vest na bukta peke yake, mguu. Nilikuwa tu nimebaki tu mguu tupu. Hata bibi pia hivyo. Sasa hizi imetoka tu kwa watu wengine. Nimeshukuru hawa pia vile mmenifanyia.
Sasa kwangu mimi sisikii uchungu. Uchungu niko nayo tu hiyo ya mtoto wangu, haki ya Mungu, huyo mtoto haki. Tuachie tu Mungu. Tuachie tu Mungu, kama Mungu anasikia. Lakini kitu mimi naona kwangu kuna matendo. Kwa sababu mwezi wa March imeanza kazi. One week, next week ya pili vita karibu ianze kazi. Na hiyo hiyo wiki ya pili hiyo kufika Friday, jambazi ndio hiyo akanigonga mpaka hapa kuna alama. Nikaenda hospitali nimetibiwa, nikapata tibu huko, nikakaa one week kwa nyumba. Sasa saa hii nimeacha hiyo kazi ya muhindi, niko monetary, nafanya huko pia kazi ya mjengo, na huko bado sijapata pesa. Saa hii sina kitu. Hiyo pesa ilikuwa kwa nyumba ya 9,000 ilikuwa nimetoa kwa mindi, imeenda. Na nimebaki tu saa hii vile uniona hapa.
All right, Kevin, tuambie the state of your medical, the state of your medical, your wife's medical state. I know her legs, both of them are not at the proper state. I know she's getting the medical attention, and the doctors say that they need to do an X-ray, which you don't have money for.
Mimi hapo kama ni x-ray, kama ni pesa, mimi sina kitu, lakini bibi yangu mimi najua ako sawa. Hiyo kama ni mguu, yeye atapona. Mimi nakuombea tu Mungu, mtoto ameshaenda, lakini yeye atatembea. Atatembea.
Thank you so much, Kevin. That was Kevin, one of the victims there, as you've heard.